Mimi na bilioni 1. Mimi na bilioni 1.
Kwa hiyo unamiliki bilioni 1.
B.
Iko benki hiyo.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1. E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao ni pale ambapo Diamond Platnumz kama ameanza hivi kumhofia mwanamuziki Harmonize, kwamba Diamond Platnumz ameshaanza sasa kumhofia Harmonize kwenye muziki wake. Hii imekaje kwa upande wako?
Hamo anatisha, Hamo anatisha.
Kwa hiyo Hamo yuko nyuma ya Diamond Platnumz anamfukuzia hivi.
Yeah, of course, yani ni kama vile mazoezi ya barabarani. Sawa eh? Wewe ni mwalimu wa siku nyingi kwenye kutoa nyimbo, wewe ni plani, una plani, unakimbia kwa mwendo mkali. Sawa, unakwenda kwa mwendo wa kasi. Sawa? Harmonize yuko nyuma. Sasa pale nyuma alipo, akipenya ndo ameenda. Amekuacha. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Diamond attention, ka chonjo kwamba akijichanganya ubunifu wa Harmonize utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko wa Diamond.
We.
Yaani akijichanganya, Diamond akijichanganya, ubunifu wa Harmonize utakuwa ni mkubwa zaidi ya wa Diamond.
We.
Akijichanganya kidogo tu, akiteleza kidogo ameshuka.
kidogo tu, Makonde huyu anapenya.
Huyu hapo juu. Huyu hapo juu.
Diamond akijichanganya tu
akijichanganya tu, ndio maana nasema ongeza jitihada za kutokulala usingizi sasa.
Mondi.
Kwa sababu tayari una vijana wako, una wadogo zako, una jamaa zako ambao ulikuwa nao wako pembeni, wanakuangalia unafanya nini. Umeelewa? Sasa kinachotakiwa, endelea kutoa nyimbo kali Diamond, endelea kutoa nyimbo kali za kuwaburuza hawa hawa madogo wabakie huku chini huku huku, lakini wakipanda hata kidogo tu, wakipanda hata kidogo, wewe umeshuka.
madogo
Kuisha habari yake, ubaki unafanya biashara sasa. Na kitu kingine, Ramadhani ikiisha, Mwenyezi Mungu akijalia Ramadhani kaisha, hakikisha unatoa nyimbo mbili ama tatu ambazo ni kali zaidi.
Anasema kwamba ataanzia pale alipoishia.
Yeah, of course. Na kweli inatakiwa aanzie pale alipoishia, ili mradi tu uwashushe hawa jamaa zetu hawa.
Wanafunzi hawa.
Hawa wanafunzi wako hawa wa muziki hawa. Sawa. Vinginevyo watakushusha wewe. Ukatoa nyimbo mbovu, kuisha habari yako.
Mondi.
Mondi ukitoa nyimbo mbovu hii tukimaliza Ramadhani ukatoa nyimbo mbovu, iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, zikawa mbovu, kuisha habari yako. Atasimama Harmonize pale.
Pale juu pale.
Atasimama Harmonize pale. Sasa angalia, sije ukapata stress. Diamond kachonjo, Harmonize anakuja kwa kasi nzito. Yeah, of course.
Mzee wa Single Again
na ndio maana unaona anampa stress, anampa mawazo na nini, anafikiria kwamba ni nini akifanye, ni nyimbo gani azitoe ili mradi ziweze kufanya vizuri zaidi.
Diamond halali.
Of course, yani afu hiyo kutokulala ni miaka yote.
Diamond halali usingizi kwa sababu ya Harmonize.
Yeah, of course, yani kwamba halali usingizi sio kwa sababu ya Harmonize, analala halali usingizi kwa sababu ya kutoa nyimbo za Bongo Flava. Yani nyimbo za toka kipindi hicho, Harmonize yuko pale, au kabla hajakuja Wasafi, sawa, au kabla hajakuja kwenye kundi la Wasafi, sawa, alikuwa anatoa nyimbo na Diamond alikuwa halali. Sasa hivi muda wa kulala ameuongeza zaidi, kwamba muda sasa wa kutokulala ameuongeza zaidi. Sawa, halali kabisa, kwa sababu tayari sasa ana watu ambao alikuwa anawafundisha mziki, alikuwa na watu alikuwa anawaelekeza mziki ambao wako sasa nyuma yake, wako ubavuni kwake, yani bamba tu bamba. Sasa anapokimbia, anapokwenda kwa kasi, na wao wanakuja kwa kasi. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Diamond Platnumz, sasa kazi unayo, una vijana ambao ulikuwa nao, unaona vijana wenzio ambao ulikuwa nao, sasa wanakuja kwa mbio kali, ili mradi tu waweze kukushusha. Kwa hiyo kinachotakiwa katika kutoa nyimbo, attention, toa nyimbo kali, toa nyimbo kali.
Kwa hiyo Diamond kazi anayo.
Shughuli unayo brother, yani shughuli unayo Diamond. Kwa hiyo kinachotakiwa katika kudesign nyimbo, katika kutoa nyimbo, katika kuandika nyimbo, hakikisha unaandika nyimbo kali, hakikisha unatoa kwenye TV kwanza, yani kwenye audio iwe nzuri, video iwe nzuri.
Sio kutoa toa tu.
Sio kutoa toa nyimbo tu ili mradi. Nyimbo itakaa wiki moja chali, wiki mbili chali, au siku tatu chali.
Sasa wale watoto wale vijana waliokuwa nao wale washikaji waliokuwa nao wale akina Hamo, akina Rayvanny, akina Mbosso, akina nani, akina Mario watakuja kwa kasi, watakushusha kwa ghafla. Sasa ili wasikushushe kwa ghafla, pambana kwenye kutoa nyimbo. Sawa? Sababu wewe usimchungulie ukamwangalia vibaya Harmonize. Harmonize balaa. Harmonize anafanya mziki mkali, anatoa nyimbo kali ili mradi tu kupata mafanikio alikopo makali kulingana na jinsi ambavyo alivyo sasa hivi. Yuko yeye kama yeye, yeye kama yeye. Kwa hiyo mtu wa design hiyo lazima uangalie.
Mwalimu kama mwalimu anaumizwa na wanafunzi wake.
Yeah, of course ni hivyo. Yaani lazima ampige stress. Lazima amgonge stress. Harmonize sasa hivi anatengeneza mazingira ili kupata mafanikio zaidi. Na vile vile kitu kingine kwamba ambacho mimi nakiona kwamba hata hao wanafunzi nao wanakwenda slow slow.
wanafunzi hao
Hawa wanakwenda slow slow. Sawa. Wangekuwa na kasi zaidi miaka mitatu minne, hawa washamburuza. Washamshusha. Wangemshusha babu. Sema tu wanakwenda slow. Sasa sielewi capital, mitaji waliokuwa nayo ni midogo, fedha walizokuwa nazo ni ndogo, tatizo. Yaani hawainvest kama kipindi kile alichokuwa anawekeza yeye kwenye mziki kwa nguvu kubwa, kwa fedha nyingi. Sawa, wakitumia nafasi hiyo kuwekeza kwa fedha nyingi, muda mwingi wautumie kwenye kutoa nyimbo za Bongo Flava, nyimbo wanazo plani kwenye kuzitoa. Washamshusha.
Kwa hiyo mzee wa Zuena kuisha habari.
Sinakwambia, yani waishamshusha, wangemshusha kupita maelezo. Miaka miwili tu ilikuwa inatosha. Sio miaka mitatu wala minne, miaka miwili tu wangemburuza kabaki saizi yuko chini. Lakini sasa kwa sababu inaonekana wanavyotoa nyimbo zao wanachukulia kawaida, na nyimbo zenyewe za video wanatumia gharama ndogo, za audio wanatumia fedha ndogo, unaona, yani wanatoa nyimbo zinakuwa za kawaida sana. Sawa, ukirudi kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye mitandao huko, naona kama vile haitumiki fedha kivile.
Lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ubunifu umeisha, ndio maana anazidiwa na Harmonize. Kwa mtazamo wako, ni kweli kwamba Diamond Platnumz ubunifu umeisha ndio maana Harmonize kama amemzidi hivi?
Ndio maana nasema kwamba akijichanganya ubunifu wa Harmonize utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko wa Diamond. Yaani akijichanganya, Diamond akijichanganya, ubunifu wa Harmonize utakuwa ni mkubwa zaidi ya wa Diamond. Akijichanganya kidogo tu, akiteleza kidogo ameshuka.
kidogo tu, Makonde huyu anapenya.
Huyu hapo juu. Huyu hapo juu.
Diamond akijichanganya tu
akijichanganya tu, ndio maana nasema ongeza jitihada za kutokulala usingizi sasa.
Mondi.
Kwa sababu tayari una vijana wako, una wadogo zako, una jamaa zako ambao ulikuwa nao wako pembeni, wanakuangalia unafanya nini.
Na niliona pale kauli ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli Harmonize anastahili pongezi kwa hii kasi alionayo.
Yeah, of course. Mimi mwenyewe nimempa pongezi mara kwanza. Mara kwanza nimempa pongezi kwamba Harmonize nampa pongezi apambane kwenye kutoa nyimbo, na kila siku nampigia kelele kwamba hapambana kwenye kutoa nyimbo Hamo.
Toa toa tu.
Sio kutoa toa tu. Hakikisha hata wiki mbili, wiki tatu, mwezi, hata miezi miwili. Lakini ukitoa nyimbo kweli imeingia pap, linawavuta watu juu kule, inawashusha chini. Sio unatoa nyimbo bamba tu bamba, usitoe mara kwa mara Diamond Harmonize. Toa nyimbo hata kama kwa wiki mbili, wiki tatu, mwezi. Sawa? Lakini utoe nyimbo kali Hamo. Sawa? Ukitoa nyimbo kali wale waliokuwa juu kule. Sisi tunataka Harmonize utoe nyimbo iwasumbue mpaka wa Nigeria. Kina Burna Boy. Sawa? Hao ndio watakao kufanya sasa lile jasho sasa ndio linakupungua. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba ukiwasumbua wa Nigeria huku ulishatumaliza. Huku ushafanya? Ushamaliza. Ya kabisa.
Bwana, jambo kubwa ilikuwa ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kumhofia mwanamuziki Harmonize kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bila shaka wengi mnaona kasi ya Harmonize, lakini pia mnaona kasi ya Diamond Platnumz. Ukikompare ama ukilinganisha kasi ya Harmonize na kasi ya Diamond Platnumz, unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Sasa kitu hicho ndicho ambacho kinapelekea Diamond Platnumz kumhofia mwanamuziki Harmonize. Wengi mmeona Harmonize alikuja na ngoma Single Again na mmeona mapokezi ya Single Again yamekuwa ni mapokezi makubwa kweli kweli, tofauti na mapokezi ya Zuena na Yatapita ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa hapo utofauti. Kwa hiyo Comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Ni kweli kwamba Diamond Platnumz anamhofia Harmonize ama ni mambo ambayo wale machawa wameamua kuzungumza kwenye mitandao? Na hii ni PTVTanzania, na hii ndio sehemu sahihi kabisa ya kupata uchambuzi mzuri kuhusu game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na wasanii wetu ambao wanafanya muziki, au sio?
Mimi na bilioni 1. Mimi na bilioni 1.
Unamiliki bilioni 1?
B.
Iko benki hiyo.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1.
Kwanza.